Hata nyumbani ukirudi, kitu cha kwanza mkeo kakufanyia kila kitu, mwambie asante. Kuna watu hapa tangu wamewaoa wake zao mpaka leo hawajawaambia asante mke wangu, ndio nyumba inakuwa vile. Tumeelewana? Ukirudi nyumbani umekuta kila kitu tayari, chakula sio haki yake kutengezea chakula yule, sio wajibu wake. Umeelewa? Chakula kakufanyia, maji kakuwekea, kitanda chako kakitandika, kama watu wa pwani, udi umefukizwa ndani ya nyumba, sawa na miasimini. Kuna vitu vinaitwa viriba vile vimewekwa juu ya kitanda. Allahu akbar, kila kitu safi. Mwambie thank you, tia kizungu kidogo, thank you baby. Umeelewa vizuri eh? Au Kiarabu, shukran habibti. Kiswahili, asante mwenzangu. Mwambie vitu hivyo, wewe hujasema neno hilo wewe. Sema, mwambie asante, uone ile nyumba inavyopata baraka ile. Asante sana, asante, shukran, nakushukuru. Mungu akubariki na wewe. Na mkeo naye awe na tabia hiyo, asante mume wangu. Nyumba zinakuwa mbaya kwa sababu neno asante halitawali.